Rais mpya wa Niger Mohamed Bazoum ameapishwa Ijumaa tarehe 2 Aprili mwaka 2021 katika wakati ambapo nchi hiyo imegubikwa na mashambulizi ya wanamgambo wa itikadi kali na jaribio la mapinduzi siku mbili zilizopita. Hafla ya kuapishwa kwa Bazoum ni ya kwanza kwa marais waliochaguliwa nchini Niger kukabidhiana madaraka tangu nchi hiyo ilipopata uhuru kutoka Ufaransa miongo 6 iliyopita. Bazoum mwenye umri wa miaka 60 ni waziri wa zamani wa mambo ya ndani na mshirika wa karibu wa rais anayeondoka madarakani Mahamadou Issoufou mwenye umri wa miaka 68 ambaye ameondoka madarakani kwa hiari baada ya kukamilisha mihula yake miwili ya miaka 5 kila mmoja. Hatua ya kuapishwa kwa Bazoum inajiri siku mbili tu baada ya mamlaka nchini humo kutibua jaribio la mapinduzi usiku wa Jumanne kuamkia Jumatano Machi tarehe 31 katika mji mkuu wa nchi hiyo Niamey. Wakazi wengi wa mji mkuu waliamshwa ghafla asubuhi na milio ya risasi na zana nzito nzito za kijeshi, makabiliano yaliyodumu nusu saa karibu na makazi ya rais. Bazoum aliibuka mshindi katika raundi ya pili ya uchaguzi baada ya raundi ya kwanza kukosa kumtoa mshindi wa moja kwa moja. Kwingineko, idadi ya watu waliofariki katika ajali mbaya ya treni nchini Taiwan imeongezeka na kufikia takriban watu 50. Kulingana na kikosi cha zimamoto nchini humo, takriban watu 66 wamejeruhiwa na sasa wanatibiwa katika hospitali zilizopo mashariki mwa Taiwan. Vyombo vya habari vya nchini humo vimeripoti takriban watu 350 walikuwa ndani ya treni hiyo, ingawa waziri wa uchukuzi baadaye aliwaambia waandishi wa habari katika eneo la ajali kwamba kulikuwa na abiria 490. Kulingana na kikosi hicho cha zimamoto, treni hiyo ilipata ajali wakati ikitokea mji mkuu Taipei kwenda Taitung baada ya kupoteza njia na kuingia katika barabara za reli za chini ya ardhi katika jiji la Hualien kaskazini mwa nchi hiyo, na baadhi ya mabehewa yaligonga kuta za barabara hizo. Ajali hiyo ni mbaya kabisa kutokea katika taifa hilo la kisiwa kwa miongo kadhaa. Ajali ya mwisho mbaya ya gari moshi kutokea nchini Taiwan ilifanyika mnamo mwaka 2018, watu 18 wakiaga dunia. Kule nyuma mnamo mwaka 1991 watu 30 walifariki wakati magari moshi mawili yaligongana, huku watu zaidi ya 100 wakijeruhiwa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.